Sauti zako. Bwana twakuabudu, twakuinua. Nani kama wewe Bwana? Yeah. Twakubariki wewe Mfalme.
Mtakatifu unayeishi na kutawala juu ya kazi ya mikono yako, wewe uliyepo, utakaye kuwepo milele yote, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, mtawala wa viumbe vyote, Bwana wa mabwana wote, uliye mtakatifu wa watakatifu, maana utakatifu wako ndiyo kao lako, ndiyo vazi lako. Unazungukwa na haki, maana wewe ni Mungu wa rehema, Mungu mwenye fadhili, Mungu mwenye huruma. Unawahurumia wakuchao na unatuma malaika watuzunguke asubuhi, mchana na jioni, kwa kuwa kicho chako kinasababisha maadui zetu watawanyike. Na kama ulivyosema, unapoinuka maadui zako wanatawanyika. Na asubuhi ya leo maadui zetu wakatawanyike, walioko mashariki, walioko magharibi, walioko kaskazini na kusini wakatawanyike. Misingi ya pembe kuu nne za dunia ikatikiswe na ikatikisike kwa ajili ya kuachilia vitu vyetu, uchumi wetu na mambo yetu katika majira yetu. Baba mwenye nguvu, ukazidi kutushindia, kutupigania, kututetea, ili tupate kutangaza wema na fadhili zako. Na hatutakufa bali tutaishi, ili tuseme hakika Mungu unaweza. Tena wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Pokea sifa, shukurani na utukufu na adhama, kwa kuwa umestahili. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Sema leo ni siku ya uponyaji. Sema leo ni siku ya uponyaji. Kabla hatujamruhusu Roho Mtakatifu kwa ajili ya manifestation au uwepo wake, basi tukajifunze kwa uchache, alafu tuone huo uponyaji utafanyikaje. Amen. Nitazungumzia uponyaji wa majeraha mbalimbali na vyanzo vya majeraha hayo. Wakati tunapoendelea katika mwaka wa kula mema ya nchi, ingempendeza Mungu kila mmoja awe amepona au apokee uponyaji katika kila sehemu ya mwili wake, akili na roho yake. Ukiwa mzima unafurahia uumbaji wa Mungu na unafurahia matendo ya Mungu, na pia unaweza kutoa shukurani kwa yale ambayo ameyafanya kwenye maisha yako. Haleluya. Nataka tupitie kwenye vyanzo ambavyo vinaweza vikachangia kuumizwa, tukawa na majeraha na hatimaye tukakosa nguvu za shukurani kwa Mungu. Jambo la kwanza, watu wengi wanakuwa na matarajio ya kupata kitu fulani au jambo fulani liweze kutendeka. Kwa hivyo matarajio yanapochelewa au kitu kilichotarajiwa kikichelewa au kutimilizwa, basi mtu huanza kupata majeraha kwa sababu ya kutarajia. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa unfulfilled expectations au disappointment. Tunapokuwa hatujakamilishiwa zile ahadi, tulizopewa. Mara nyingi watu hupenda kutoa ahadi kwa wenzi wao, marafiki, ndugu, na hatimaye ungojea, utarajia, lakini hawaoni matokeo. Matarajio yaliyochelewa kuja au vitu ambavyo tulikuwa tunatarajia vitimilizwe visipotimia, basi moyo wa mtu huanza kuugua. Unapougua moyo wako, maana yake unaanza kupata majeraha. Na hiki ndicho chanzo kikubwa cha maumivu ambacho kinasababisha watu wengi majeraha ndani yao pasipo wao kuelewa. Sisi tumefanya makosa mengi kwa watu, tumewaahidi watu vitu. Watoto wetu tumewaahidi vitu, wake zetu tumewaahidi vitu, marafiki tumeahidi vitu, lakini tumeshindwa kuwatimilizia na hatimaye tumewasababishia majeraha. Hapo ulipo nafikiri umeanza kupata picha ya jinsi ambavyo umeweza kuumiza mwenzi wako au rafiki au jamaa aliye karibu yako kwa ahadi ambazo umetoa. Matarajio yaliyochelewa kuja husababisha maumivu na majeraha ndani ya moyo wa mtu. Kwa nini? Kila linapotokea jambo la kusikitisha kwa njia ya kile ulichokitarajia kisipofika kwa wakati au kisipofika kabisa, nafsi yako huanza kuugua. Sisi wengi ni wahanga wa majeraha ya maumivu ya ahadi. Hata mimi ni muhanga. Kuna vitu ambavyo nilitarajia vingeweza kutimia, lakini hadi leo havikuweza kutimia. Kuna kazi nilizofanya nilitarajia nilipwe, lakini sikuweza kulipwa. Kwa hivyo nilingojea mpaka nikaanza kupata maumivu kwa sababu sijalipwa. Watu wengi tumekuwa wahanga wa majeraha ya ahadi na matarajio. Tunapokuwa watu wa matarajio makubwa, alafu yale matarajio yakaleta negative au kinyume cha kile tulichotarajia, nafsi zetu zinaanza kupata shida. Kuna watu wako nyumbani wa kanisa hili kwa sababu wamekutana na changamoto na matarajio waliokuwa nayo. Pengine walimuomba Mungu jambo ili Mungu aweze kulitimiliza, lakini jambo hilo halikuweza kutimia kwa wakati. Hatimaye wamekaa nyumbani, wamevunjika moyo, wamekatishwa tamaa kwa sababu kile walichokitarajia hakijatimia. Tukiahidiwa jambo au kitu, kama tulikuwa tunatarajia kitu alafu kitu hicho kikachelewa, basi kikakosekana kabisa, au tukakiona kwa muda mrefu wakati lile tarajio linapokuwa limekwisha, tunaanza kuingiliwa na hali ya maumivu na hatimaye tunajeruhiwa. Nafsi ya mtu inaweza ikaumia kwa sababu hajapokea kitu kwa wakati. Wengi hapa hatujapata vitu kwa wakati. Nataka nikubadilishe mtazamo wako kwa Mungu. Usiwe na matarajio yako binafsi kwa ajili ya matakwa yako binafsi kwa kumdai Mungu kitu ili aweze kukitimiza kwa sababu sio mapenzi yake. Neno la Mungu linasema tukimuomba Mungu kitu atatupa kwa sababu yeye hujishughulisha na mambo yetu. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, lazima tuwe na uhakika kwamba anatusikia naye hutupa haja za kile tulichokiomba.
Kama tutakuwa na expectations au matarajio makubwa, au tukawa na shauku ya kupata vitu kwa wakati ambao ni sawasawa na akili zetu au matakwa yetu, itakuwa ni vigumu sana kupona majeraha. Warokole wengi wamefeli kwenye jambo hili. Wao wanapofunga na kuomba wanadhani kwamba wanamlazimisha Mungu katika kutimiliza matakwa yao. Mungu hasukumwi na maombi wala habadilishwi na kufunga kwako na kufunga asubuhi na mchana. Ukimlazimisha Mungu atende, utaingia kwenye kuumia au kupata majeraha, na hatimaye unaweza ukapoteza tumaini la kuendelea kumwamini Mungu. Haleluya. Kila linapotokea jambo linaweza likasikitisha kwa sababu ya njia ile uliyoitumia wewe katika kudai. Watu wanadai, watu hawana tegemeo kwa Mungu, wanamdai. Angalia mwanamke anayeamka asubuhi na kumdai mume wake. Angalia maisha ya ndoa yalivyo. Angalia mahusiano yao yalivyo. Ni kelele asubuhi mpaka na jioni. Hawaaminiani kwa sababu ya madai. Hatuhitaji kumdai Mungu, na tunapokuja kwenye nyumba ya Mungu hatuji kumdai Mungu ili atende. Tunakuja hapa kwa sababu yeye ni Mungu, tena ni Baba, tena ni mfalme na mtawala wetu, na tunajua kila tutakachokipeleka kwake, ima kimewahi, ima kimechelewa, ima hajafanya, lazima tushukuru kwa sababu yale ndiyo mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema, mshukuruni Mungu kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika jambo lolote linalokutokea. Usiwe na matarajio kulingana na uwezo wako wa akili ulionayo na shauku ulizo nazo na tamaa zako za kimwili juu ya yale unayoyataka. Ninapozungumzia unfulfilled expectations au disappointment, maana yake utafika mahali utakatishwa tamaa kwa sababu kile ulichokitarajia hakijatokea na hatimaye unakufa moyo. Unapokufa moyo unashindwa kumwamini Mungu. Nataka uanzie kumwamini Mungu sasa katika zile disappointment zako ulizokutana nazo na yale matarajio ambayo hayajatimia, umwamini Mungu kwa kupitiliza. Haleluya. Tukiahidiwa kitu kama nilivyosema, tunakuwa tuna matarajio ya kitu hicho kutokea. Na kitu hicho kikichelewa au kikakosekana, nafsi ya mtu huanza kuugua. Fikiria ulivyoahidiwa. Fikiria. Nataka leo tupone. Na tutaenda moja kwa moja, baadaye tutaenda kuomba. Kadiri nitakavyoendelea kufundisha, healing itaanza kufanya kazi, uponyaji utaanza kutembea pole pole. Unajua, mafundisho ya ushauri yanamsaidia mtu kumjenga akili yake, pia na masuala ya imani na kiroho chake kinazidi kubadilika anapogundua matatizo yameanzia wapi na anapogundua amekosea wapi, huanza kujipanga upya. Mungu anakupa nafasi nyingine ya matengenezo ili uanze upya safari yako, ili usiendelee kukwama katika safari yako. Haleluya. Kwa hivyo utu wetu wa ndani unaumizwa na kupelekea kuugua. Ina maana watu wengi ni wahanga wa majeraha ya kuumizwa kwa sababu ya matarajio. Usiwe na matarajio makubwa juu ya yale ambayo mwanadamu amekuambia, kwa sababu yeye sio Mungu. Mungu ni Mungu ambaye anatimiza ahadi zake kwa wakati, asiyesema uongo. Mwanadamu anaweza akakuahidi, lakini yakatokea mambo fulani. Kwa mfano, katika kipindi hiki toka korona imeanza, Kuna vitu vingi vimeharibika. Uchumi wa watu umeharibika, uchumi wa mataifa umeharibika, hata makanisa yamefika mahali uchumi wao umeyumba, kwa sababu wanategemea watu waliomo ndani ya nyumba ya Mungu wabarikiwe, wawe wazima, wafanye biashara zao ziwe na ustawi na waweze kusapoti ile huduma. Ndio maana watu wanauza maji, chumvi, mkaa, kokoto, mawe ili wapate pesa kwa njia yoyote isiyokuwa halali, hata kama wanasapoti huduma zile. Yote hayo ni matarajio. Wanapoona matarajio hayajatimia, huanza kutafuta mbinu. Nilikuwa nafundisha nikasema mbinu ni sawasawa na ngazi inayowahi kufika, lakini mpandaji lazima atumie kanuni ya kupanda kuanzia ngazi ya kwanza mpaka mwisho. Na ngazi ile ikiondolewa kwa sababu ilikuwa imefika ikakufikisha, utabaki kule kule juu. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kutumia mbinu zozote kwenye maisha yetu ya imani. Lazima tutembee kwenye kanuni. Neno la Mungu linasema nini kwa ajili ya yale tunayoyatarajia kwake. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, tunayo hakika kwamba anatusikia na tunazo haja tulizomuomba. Aya ya ya ya. Sikiliza wana wa Mungu, tunatakiwa kupona kuanzia sasa. Kwenye akili na fahamu zetu tujue tunayomuomba Mungu ni sawasawa na haja tulizomuomba. Na kwa kuwa Mungu yupo kuwasikiliza watoto wake ili aweze kuwapa yale wanayomuomba sawasawa na mapenzi yake, yeye yuko tayari kuwapa, ili mradi wajue wanayemuomba na wanaomba nini kwa wakati gani, na vitu wanavyoviomba si kwa sababu ya tamaa zao au kwa ajili ya sifa wanazozitafuta ili waweze kuwatambia wengine, lakini tunamuomba Mungu kwa unyenyekevu ili aweze kufanya sawasawa na mapenzi yake. Haleluya. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12 nasema, kilichotarajiwa kikikawia, moyo wa mtu huugua. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Basi haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Ulikuja ukiwa mgonjwa, sasa hivi umepona. Kikipatikana huwa ni mti wa nini? Wa uzima. Wakati tunapata neno la kinabii mwezi wa 7, wakati wa kongamano hapa, kwamba mwaka kesho ni mwaka wa kula mema ya nchi. Wengine tumeanza na disappointment mwaka huu. Tulitarajia unaanza tarehe 1 unaanza kula mema ya nchi, lakini ukakutana na vikwazo. Tukaanza maombi ya kuondoa vikwazo. Haleluya. Vikwazo haviko nje, viko ndani yako. Unaamini nini juu ya kile Mungu amefanya? Na tukaombea hata Mungu atupe fahamu za kutambua yale ambayo Mungu ameahidi kwetu, ili tuweze kuamini juu ya kile alichokiahidi. Na tukasema ni Mungu aliyeahidi, lazima tumwamini kwa kupitiliza, iwe na isiwe. Na tukaendelea kuwa na matarajio. Jioni ya leo au asubuhi ya leo, nataka nikuambie roho za disappointments zinazosababishwa na majeraha ya kutarajia au ya kuahidiwa yasitimie zitaondoka kwa jina la Yesu. Na kama mtu alikuahidi hajatimiza, mwache na sahau juu ya ile ahadi, wala usisikilie, usiendelee kushikilia, achia, utapona. Nataka leo tupone. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana huwa ni mti wa uzima. Leo mti wa uzima uwe kwako, maana unaenda kupata kile ulichokitarajia. Na sisi hatungoji ahadi za mtu, tunangoja ahadi za Bwana ziweze kutimia. Na Mungu anatimiza kwa wakati wake bila kushurutishwa. Usimshurutishe Mungu juu ya haja ya moyo wako. Watu wanasema ili Mungu akujibu lazima uende mlimani. Nenda mlimani sana, utakutana na nyoka. Usiende mlimani kumshinikiza Mungu, na wala usigomee chakula. Kuna watu wanagomea chakula hata humu amo, eti Mungu aweze kuwajibu. Ni ujinga, nikwambie.
Mungu haangalii tumbo kwamba una chakula, na shetani anajua kwamba una njaa, ndio maana atakutumia kwa njia ambayo wewe hutajua. Na ndio maana ukikosa unaanza kukata tamaa kwa sababu ulitumia akili yako. Hivi vyote ni mapokeo. Kumlazimisha Mungu kwa sababu wewe umegomea chakula ndio Mungu akujibu ni ujinga. Mungu hasikii mtu anayenuka kinywa. Mungu hasikii mtu mwenye mdomo mchungu kwa sababu ameacha kula. Mungu hasikii mtu kwa sababu hana chakula tumboni. Mungu anasikia anayemcha, na kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukiwa na maarifa Mungu atakusikia, maana Mungu ni maarifa, maana Mungu ni ujuzi, maana Mungu aya ya. Kwa tunatumia mbinu mbadala badala ya kutumia kanuni. Kwa hiyo tunatarajia vitu kulingana na akili zetu, na wakati mwingine shetani anaweza akakuhubiri ukadhani ni Mungu amesema. Mtu mmoja alikuwa ameanzisha kanisa kule Nigeria, alikuwa kijana. Akaona huduma za watu kama hivi zimekuwa, akasema na mimi nataka niwe na huduma kubwa kama ya fulani. Kwa hiyo alikuwa anafanya kwa sababu ya mtu fulani. Usifanye kwa sababu ya mtu fulani. Fanya kwa sababu umesikia Mungu anataka nini juu ya kile unaenda kufanya. Kwa hiyo akaenda mlimani siku 40. Akafunga na kuomba. Wakati alipokuwa anarudi kutoka mlimani, akakutana na bibi kizee na mjukuu wake wakiwa wamefunga furushi la kuni. Sauti ikamwambia, msaidie bibi kizee, si umetoka kufunga? Akambebesha zile kuni, akadhani ametenda wema kwa yule bibi kizee. Alipomaliza kuwatwisha zile kuni, wale watu wakapotea. Akaenda kanisani kwake, wakampokea wanashangilia, baba amerudi, baba alikuwa kutafuta uso wa Mungu. Anawaombea waponi, hana kibali kwa wale aliokuwa anawahubiri. Akabaki kama mtu. Sasa akaa anajiuliza, si nilikuwa mlimani nimeenda kuomba, si nimefunga siku 40, si nilisikia Mungu akanionyesha kwamba msaidie bibi kizee, nimetenda wema kwa bibi kizee, lakini mbona mimi mambo yangu yameniharibikia? Alipoenda kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu mmoja, akaanza kupagawa na mapepo. Hivyo unaweza ukadhani hata wachungaji wanapagawa na mapepo. Wanaweza wakapagawa na mapepo hata wewe ukikaa vibaya kwenye njia ambayo sio sahihi, ukapagawa na mapepo. Wakati mtumishi wa Mungu anahubiri, jamaa likaanza kupossess mapepo. Likaanza kumanifesto, linasema nilikuwa hivi, nikaenda mlimani, nikakutana na bibi kizee, jini likamuingia. Kumbe yule bibi kizee na mjukuu wake walikuwa majini. Yamemuingia, ameenda kanisani kwenda kuwapulizia mapepo. Kwa hiyo kufunga wakati mwingine sio njia sahihi ya kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kinachotakiwa ni kuwa transmitted on your mind, yani kubadilishwa fikra zako na mtazamo wako juu ya Mungu. Mungu anataka nini? Ukijifunza juu ya Mungu, wala utatumia nguvu zako za mwili, wala utatumia akili yako ya mwili. Utaongozwa na Roho wa Mungu katika kila unachokifanya bila kuleta msuguano wa namna yoyote. Ukiona jambo nalifanya alafu likaanza friction au mkaanza kugombana, ujue pala hakuna Mungu. Maana watu wengi wanaenda katika mwili, wanaamua kwa mwili, wanafanya maamuzi kwa mwili, kila kitu wanachokifanya ni mwili. Wanaita carnal minded. Kwa hiyo unapotumia nguvu za mwilini, adui anaweza akakuingiza kwenye matarajio makubwa juu ya kile unachokifanya na usipate matokeo. Leo nataka umtegemee Roho wa Mungu aanze kukuongoza, usiwe na matarajio makubwa kulingana na akili yako. Kwa hiyo yule ndugu, mapepo yanaanza kusema, sisi ndio tulimsababisha hivi, ndio tulimtuma akaanzisha na huduma. Kumbe na shetani anaweza akakutuma ukaanzisha na kanisa. Makanisa mengi unayoyaona hawajatumwa na Mungu wa kweli kuanzisha hizo huduma kabisa, na ndio maana wanapiga mark time.
Ndio maana watumia nguvu za kimwili na akili za kimwili, wanalazimisha watu kupata michango, wanalazimisha kila kitu, kwa sababu wana matarajio kwamba watakapotumia sheria na amri vitu vitatokea. Aya. Haleluya. Wakamuombea majini yakatoka. Akasema kuanzia leo mimi sitaenda kuwa mchungaji. Kumbe nilikuwa nimetumwa na mapepo. Watu wengi vitu wanavyovifanya, hata waimbaji wengine wanatumwa na mapepo. Yaani pepo anaweza akakuingia, akaingiza roho ya uongo, ukawa na matarajio ya uongo, na hatimaye unakuwa disappointed, unakata tamaa, unavunjika moyo, na unaanza kuwapandikizia wengine mbegu humo ndani, kwamba kama ni Mungu basi mbona mimi hajafanya? Inawezekana sio Mungu, na kweli sio Mungu. Ni akili yako ilikutuma, ni matarajio yako na mihemko yako, ni shauku zako na tamaa binafsi ulizokuwa nazo. Leo nataka nikwambie, leo utapona. Makosa mengi tuliyoyafanya ni kuwa na matarajio kwa sababu ya zile ahadi. Na wakati mwingine watu wanaposoma Biblia, wakizisoma zile ahadi za Mungu, hawajui namna ya kutafsiri. Unajua neno la Mungu linaenda kwa majira yake. Na Mungu anasema neno kwa mtu kulingana na nyakati na majira yaliyobeba jambo. Kama jambo lile halimo katika majira yale, hata kama utaliomba litakuja. Ni lazima ulitambue neno la Mungu linasema nini kwa wakati gani na kusudi gani kwa ajili ya mtu. Na huyo mtu akigundua kwamba ni kusudi la Mungu kwa ajili ya kila anachokitarajia, kitatokea. Kama sio kusudi la Mungu hakitatokea, na kama sio jambo katika majira yale hakitatokea. Kwa hiyo usiwe na two expectations, mwishowe ukawa disappointed. Kwa hiyo Mungu anataka watu wamtegemee yeye na sio kutembea katika andiko, maana watu wanaishi kwa andiko. Neno la Mungu linasema andiko huua bali roho huisha. Haya nikuambiayo ni roho tena ni uzima, sio maandiko. Mtu anaposoma maandiko sana anadhani ni Mungu amemtuma ili aweze kuleta maandiko. Leo hatutaongea maandiko, tutaongea neno lenye uzima ndani yake ili uweze kupona na kuuishwa. Lazima tutoke, tukue, tuwe na viwango vikubwa vya kumgusa Mungu na kumjua Mungu ili tuweze kuwa na amani naye, ili tukale mema ya nchi kama alivyosema. Mjue Mungu sana ili uwe na amani na Mungu, na ndivyo mema yatakavyokujia. Leo utakapokuwa na tarajio kwa Mungu, ukijua wewe unaendeshwa na Mungu na mfumo wa kiungu na kifalme unatawala maisha yako, na kila unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu, definitely lazima utafanikiwa. Hutakuwa na matarajio ya kukukatisha tamaa. Hutakuwa na matarajio ya kukufanya wewe ushindwe. Sisi sio washindi, na Mungu yuko kwenye timu ya washindi na anatumika na washindi ambao wanaamini juu ya huyo Mungu ambaye ni mshindi, kwa maana tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Aya. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Wewe umeugua mara ngapi juu ya vile vitu ambavyo umeahidiwa na bwana wako, mume wako, mpenzi wako, mchumba wako? Na wakati mwingine anaweza akasema sio Mungu. Mwanadamu anapotoa ahadi sio Mungu. Nimesema mambo yanaweza yakatokea. Amen. Don't be disappointed. Bali likija au likitimia au haja ya mtu ikipatikana, huwa ni mti wa uzima. Wengi hapa baada ya kupona mmeanza kuwa na uzima, afya zenu zimeboreshwa, mmekuwa na ustawi, mnapendeza, tena mnampenda Mungu. Mnabarikiwa kwa sababu sasa hivi hamna matarajio ya zile ahadi za zamani. Zile ahadi za zamani zinaweza zikakuondoa kwenye neema hii, lakini endelea kuchuchumilia kile ambacho Mungu ameahidi. Sijui unaona nini juu ya neno hilo ambalo nimelisoma. Kilichotarajiwa kuja kikichelewa, moyo wa mtu ugua. Wewe unaumizwa na nini? Nini kinachokusonga sasa? Hata magonjwa mengine yanategemea jinsi unavyotarajia mambo mengi yatokee, lakini hayatokei. Pengine umeomba mkopo, haujaiva. Kila siku unauliza, jamani, vipi huko? Wanakuambia subiri. Unajua Biblia ina neno linaitwa uvumilivu kama tunda la Mtu asiyekuwa na uvumilivu hawezi kuwa na tunda la Roho. Ni mtu ambaye amejaa matarajio makubwa ya akili zake kulingana na matakwa yake na matamanio yake na shauku zake. Leo upone mpendwa. Leo upone. Usiwe too emotional. Kuwa too emotional maana yake unakuwa na miemko ya matarajio. Mwingine ameahidiwa kitu anaanza kusema hata kabla hakijatokea. Na wengine wanaanza kusema vitu kabla havijatokea. Na visipotokea, katika kipindi kile cha Musa, nabii aliyekuwa anatoa neno alafu lisitimia anapigwa mawe mbele za watu. Haleluya. Wewe unaweza ukawa nabii wa maisha yako lakini ukaharibu kile ambacho Mungu alikusudia kitimie. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa unakitarajia katika kipindi hiki alafu kimechelewa kikapelekea moyo wako kuugua, sasa fikiria njia nyingine. Kisipokuja, kisipotimia, kinaweza kikakuletea shida gani na kiasi gani kwenye moyo wako. Kuna watu hapa wameahidiana uchumba humu humu kanisani, lakini wakionana hivi anapiga misere, anakula kona, hata salamu hataki kumpa. Huyu mtu aliyeahidiwa akiangalia, mbona hata anitumika message? Unajua wengine tunapenda tu message kidogo, hata kunisalimia, alo, umeamkaje sweetie, baby na kadhalika. Unakula kona, unamwacha mwenzio katika hali ya majonzi. Haleluya. Sikiliza, ni lazima uwe makini sana, lazima uwe makini sana kulinda moyo wako kupokea kila kitu. Usiachie moyo wako geti wazi, usiachie moyo wako mlango wazi kupokea kila kitu kinachoingia ukasema ni kweli. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema linda sana moyo wako, linda sana kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima wako. Usiuachie moyo wako wazi. Unapoishi maisha, maana yake kufanya hivyo ni kama kuachia katika mazingira au kukaa kwenye mazingira ya baridi bila kuvaa nguo. Moyo wako ukiufungua ukapokea kila kitu kikaingia, na ukitarajia kama ulivyoahidiwa ni sawa, kumbe sio sawa. Ni sawa sawa na kuvua nguo ukakaa katika majira ya baridi, mwisho ukaumia. Wengi wameumia na baridi za maahadi walizopewa. Hata kama umeahidiwa kuchumbiwa, usiwe na matarajio makubwa na asilimia kubwa za yale ulioahidiwa kama ni kweli. Maana mwanadamu ni mwanadamu. Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo. Ina maana wanadamu wanaweza akasema uongo, akakuahidi kitu asitimize. Usiachie moyo wako. Leo usiachie moyo wako wazi kwa yale unayoyasikia na ukayaamini kwamba ni Mungu amesema. Na mara nyingi watumishi wa Mungu hupenda kusema Bwana aliniambia. Bwana alikuambia wakati gani? Na ilikuwa saa ngapi? Na mahali gani alikuambia? Usipende kuwadanganya watu. Watu wengi wanapenda kusema, oh, Bwana alisema na mimi, hiki ninachokuambia ndicho. Tena Bwana alinionyesha maono. Maono gani ulionyeshwa? Kwa hiyo watu wanakuwa na matarajio, maana walisema kwamba Bwana aliwaambia, na watu wanaamini kile kinachosemwa na mtumishi kwamba Bwana alisema naye. Saa ngapi alisema na yeye? Usiamini kila neno linalosemwa na mtu, lakini Mungu akisema lazima litimie. Ndio maana unaambiwa linda moyo wako kuliko chote ulindacho. Wangapi mmeachwa na wachumba leo waliowaahidi vitu, lakini mpaka leo hawajawahi kuoa? Unatembea kwenye majeraha. Na usikubali mtu kumuita bwana yako, mchumba wako, wakati hajalipa mahali. Muongo huyo, hawezi kukusaidia chochote. Na simu yako unaanza kumuita mpenzi, sweetie, baby. We Unajidanganya. Hivyo unapoachia moyo wako wazi, maana yake unaweza ukaathiriwa na baridi, ukajiletea shida ya afya ya mwili wako. Vyovyote hivyo, lazima uwe makini kulinda moyo wako. Tulinde nini? Si kila unachokisikia unakilisha moyo wako. Si kila mtu anayekuahidi kwamba atatimiza. Nimekwambia yanaweza akatokea mambo ambayo yanaweza akazuia vile vitu visitimie. Kwa hivyo mambo magumu na ya kusikitisha huweza kumtokea mtu katika maisha yakamuathiri kiasi cha kusababisha majeraha au kumjeruhi na kuumiza moyo wake kupita kawaida. Wengi tunatembea kwenye ahadi, na wakati mwingine unaweza ukawa umeandika mpaka kwenye dari na tarehe ulioahidiwa, na kila siku ukawa unakumbusha. Mtu anakuambia subiri. Mtu akikwambia subiri, jihadhari sana, jambo hilo halitatimia. Ukishaona anakuambia subiri, inawezekana lisitimie. Amen. Tunapoahidi kufanya jambo fulani kwa ajili ya watu au kwa ajili ya mtu, na tusipofanya mambo hayo, yanaweza yakasababisha madhara makubwa kwenye afya za watu. Amen. Na mara nyingi tumekuwa watu wa kutoa ahadi kwa ajili ya kufurahisha. Ni kweli sio kweli? Unamwahidi mtu lakini unamfurahisha ili aendelee kukuamini. Ahadi ni mtego unaotumiwa na watu kuwaahidi watu ili waendelee kuwa karibu nao. Chunga sana ahadi unazopewa na mtu. Chunga sana maneno unayolisha moyo wako. Kila kinachoingia kwenye moyo wako kinaweza kikasababisha majeraha. Leo tutapona. Leo tutapona. Sisi tunaopewa ahadi na wale tunaoahidi, tupone. Tufanyeje? Na wakati mwingine tunaweza tukaomba msamaha, na wakati mwingine tukasamehe pasipo kujua tulisababishaje majeraha watu hawa na kusababisha usumbufu uliosababisha majeraha kwenye maisha yao na maumivu ya kufikia utu wao kuweza utu wao wa ndani kutegemeana na nini ambacho tuliwaahidi. Swala la kuoa na kuolewa linaumiza sana. Ni kweli sio kweli? Wangapi humu wameumizana? Si wengi. Na mwingine anaweza akamnunulia soda pale dukani, akadhani anapomnunulia dukani ile soda ndiyo tayari ameshapata mchumba. Na pengine akakupa hata pipi hii, akakupa bisukuti, ukaja tayari huyu ndio mchumba kabisa huyu. Ndugu anakudanganya. Kijana anapomwahidi binti kwamba atamuoa, alafu asimuoe, anamsababishia majeraha. Na wengi tulisababisha majeraha kwa watu. Mabinti wengi wamejeruhiwa, wana maumivu mpaka ukubwani bado wanakumbuka. Tunapowasababishia watu majeraha ya ajabu kuliko iwezavyo, sisi hatujui kwamba tumesababisha majeraha, tumewadanganya wengi. Ni kweli sio kweli? Vijana simpo? Haya mabinti mnaokula pesa zao, wakati mwingine unaweza ukawa na wachumba zaidi ya watano. Huyu anakupeleka saluni, huyu akutengeneza nywele, huyu wa vocha, huyu anakulipia kodi ya nyumba, mwingine wa nguo. Wote wanapanga foleni. Alafu huyu kijana anajua mimi ninaye mmoja. Ni kweli sio kweli? Kumbe mko wangapi? Kijana mmoja aliimba wimbo akasema usitupange foleni. Wangapi wamepanga watu foleni hapa? Mimi wa kwako kabisa, silali wala sinywi. Ukijua unafanyaje? Kisu ni kama mtu amekutoboa moyo wako. Kwa hiyo mara nyingi ahadi na uongo unaotumika husababisha maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwambia mtu kwa haraka ya kuwa utakuwa naye, chunga sana mtu anayekuambia nimeona maono. Chunga sana mtu anayekuambia Mungu amenionyesha. Chunga sana. Chunga sana. Mungu hawezi kukuonyesha vitu vinavyohusiana na mahusiano ya mwilini. Ngoja nikwambie, Mungu sio mtu.
Mungu, kaniletea kitambaa. Mungu sio mtu. Vitu vinavyohusiana na maisha ya mtu, mahusiano ya mtu ni ya mtu binafsi, wala Mungu hahusiki. Hata swala la ndoa ni maswala binafsi yanayohusiana na mtu binafsi. Kanunue dukani huko. Haleluya, nimeviacha kwenye gari. Haleluya. Swala la mahusiano ya mtu na mtu ni mambo binafsi ambayo hayamuhusishi Mungu. Ukimwahidi mtu ukamkosea wewe, ni wewe mwenyewe uliyesababisha majeraha mwenyewe. Lakini Mungu hahusiki na mahusiano yako. Ukimpenda mtu, umemuona wewe kwa macho yako na ukamwambia nitakuoa na ukatimiza ile ahadi, maana yake umemponya yale majeraha. Lakini unapomwahidi na ukaanza kusema Mungu aliniambia, Mungu hahusiki kwenye mahusiano ya mtu binafsi na mtu. Aya. Ngoja nikwambie, vitu vingi tunaambiwa ni Mungu. Mungu kasema. Tunamsingizia Mungu kwamba amesema. Kumbe ni matakwa na utashi. Ni miemko na shauku tulizonazo kwa sababu macho yameona. Kitu ambacho ukiona ukaridhika ukakipenda, hicho ni cha kwako, umeamua mwenyewe. Wala Mungu hahusiki. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi tunasema Mungu kasema. Hivi Mungu anaweza akaniambia nimuoe Agnes mimi? Si nilimuona? Eti si nimemuona? Si nimempenda? Basi namchukua, naenda kwa wazazi wake, nalipa mahali. Wala Mungu hahusiki. Mungu anahusika? Vitu vingi tunasema ni Mungu, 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 kumbe ni vya kwetu. Na ndio maana tumejeruhi watu, tumedanganya watu. Ogopa sana kutoa ahadi ambazo Mungu hayahusiki, alafu ukasema Mungu amehusika. Wakati mwingine hata kwenye masuala ya kazi unatoa ahadi kwamba mimi nitafanya huduma na wewe kwenye masuala mbalimbali, tutafanya hivi, tutatumika pamoja, tutafanya biashara pamoja. Mtu anaridhika, anajua kabisa nimepata mtu partner wangu kwenye biashara, tutashirikiana. Haleluya. Na wakati mwingine natoa ahadi, nitakutembelea. Mnaweka na mipango, mikakati na kila kitu. Mnapofika njiani huko, mtu anakusiga, anakuacha. Unaanza kuumizwa, unaanza kupata majeraha, na hatimaye unaweza ukavunjika moyo na wala usiendelee kumwamini Mungu. Unafanya kitu fulani kwa mtu, unamwahidi tafanya kitu fulani, alafu inakuwa kinyume kama ulivyoahidi. Tumefanya vitu vingi, tumesema uongo mwingi. Wengi hapa, hakuna mtu ambaye hajawahi kusema uongo hapa kupitia ahadi humu, wengi. Na hasa vijana. Vijana wengi ni waongo. Mimi sijawahi kuchumbia zaidi ya mwanamke mmoja, nilichumbia huyu. Kwa sababu sisi tulivyolelewa tulikuwa tunaogopa hata wanawake. Ujanja tumeupata ukubwani tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kijana alishachumbia wanawake zaidi ya 10, hata humu wamo. Vijana wameshachumbia wanawake zaidi ya 10 humu, na hakuna aliyemuoa. Hayupo. Tunapofanya kinyume kama tulivyoahidi, tunasababishia watu majeraha na maumivu mengi sana. Kama umesababishia watu majeraha humu, kama umetoa ahadi za uongo. Mimi hapo kuna watu nimewaahidi kuwapa pesa. Wewe tarajia nitakupa tu, wala usiwe na wasiwasi. Nitatoa. Mimi nitatoa. Haleluya. Huyu mtu aliweka matarajio kwako kwa sababu ya ahadi yako uliyomwahidi. Mara nyingi ahadi zinasababisha matarajio. Ndio maana nimesema usiwe na matarajio makubwa. Usiwe na nini?
Na matarajio makubwa. Hata kama ni mume wako kakuahidi kitu, usiweke matarajio makubwa. We amini juu ya Mungu amesema nini katika ahadi zake. Ishi hizo. Usiishi maneno ya mume wako. Usiishi maneno ya mume wako. Usiishi maneno ya rafiki yako. Usiishi maneno ya watu. Ishi maneno ya Mungu yamesema nini juu yako. Hayo ndio yanaweza kutimia. Neno la Mungu linasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Unapoweka matarajio makubwa kwa mtu, unatembea juu ya laana ya kumtegemea mwanadamu kuwa kinga yako. Hata mume wako anaweza ukatembea juu ya laana hiyo. Maana wewe si unaweka tegemeo. Haleluya. Na mtu huyu anaweza akakuahidi na akaamua kutokutimiza bila sababu ya msingi. Akakuumiza, akakujeruhi. Watu wengi wameumizwa, wamejeruhiwa. Angalia ahadi za wanasiasa. Mkinichagua nitawajengea barabara. Mkinichagua nitaleta maji yatajaa na maziwa. Kwa hiyo mtakuwa mnakinga maziwa kwenye bomba. Watu wewe maziwa yanaweza katoka kwenye bomba wewe. Haleluya. Mkinichagua watoto wenu watasoma bure. Subiri sasa, akishapata madaraka anakula misere, anasepa na waacha hivyo hivyo, mnabaki kuumia, mnaanza kumlaani. Unajua laana huwa haimtafuni mtu siku moja, inakula polepole. Ahadi mara nyingi zinaweza zikasababisha ukatembea juu ya laana. Ogopa sana kuahidi watu vitu. Yesu anasema wapeni watu vitu. Kwa hiyo ukiwa nacho mpe, usimwahidi. Sikiliza. Katika kitabu cha Zaburi sura 15 mstari wa kwanza, alafu ruka nenda mstari wa 4. Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ule mstari wa 4. Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Machoni pake mtu asiyefaa udharauliwa, bali uwaheshimu wamchao Bwana, ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Mungu hawezi kubadilisha maneno yake. Kila alichokisema au alichokiahidi lazima akitimize. Sisi hapa wote tukimjua Mungu tutakuwa na amani naye, na pia tutatembea katika ahadi zake tukiamini juu ya kila alichokisema kwa hasara yake. Aliloliahidi hawezi kulibadilisha. Alilolinena analitimiliza. Alilolisema analifikiliza. Mungu yuko tayari kutimiliza maneno yake, yuko tayari kufikiliza ahadi zake alizonena. Amini Mungu kwa kupitiliza, nasema amini Mungu kwa kupitiliza, usiamini watu. Na ndio maana neno la Mungu linasema tulinde moyo, tusiruhusu vitu viingie. Mimi si kila kitu unachoweza kuniambia ninaweza nikakipokea. Nitakubali kwa nje, lakini ndani siwezi kuruhusu, ili nisije nikapata majeraha. Na wewe usikubali. Hapa tunaona neno la Mungu linatupa sifa ya mtu anayekaa hemani kwa Bwana. Mtu huyo atakayefanya maskani yake kwenye mlima wa Bwana. Mojawapo ya sifa hizo alizonazo mtu huyo ni kwamba anaapa kwa hasara yake, anaapa kwa hasara yake, wala habadili maneno yake, wala kuleta maneno ya kupindapinda. Tunatakiwa kuwa na maneno yaliyonyooka. Ndio yetu iwe ndio na sio yetu iwe sio. Aya. Ukiapa alafu ukabadilisha maneno yako, umemsababishia yule anayekusikiliza uliyemwahidi maumivu na majeraha. Ndio maana unaapa kwa hasara yako, na Mungu yuko tayari kuapa kwa hasara yake ili aweze kutimiza maneno yake na wala hawezi kuyabadilisha. Watu wanabadilisha maneno, na hii ni tabia ya Ibilisi, kusema uongo, kudanganya na kadhalika. Usichukulie kiwepesi katika yale uliyoyafanya, katika ahadi unazozitoa kwa watu, na unapoacha kuzitimiliza unawajeruhi watu wengi, kwa sababu umewasababishia maumivu na majeraha yasiyokuwa ya lazima. Humu ndani humu tunasali pamoja, lakini tunasemeana uongo, Tunadanganyana, si ni kweli? Hapa ningeinua watu walioahidiwa hapa, utashangaa. Tumewaahidi watu vitu vingi. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 37, anasema bali maneno yenu yawe ndio, ndio, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule muovu. Ukiwa na maneno mengi ya kuahidi watu yanatoka kwa yule. Kwa jina la Yesu sitatumika kwa namna yoyote ile kujeruhi watu, kuangamiza watu, kuharibia watu na kusababisha uharibifu, na wala kuchukia kwa maneno niliyosema. Bwana Yesu, liponye kanisa lako, iponye taifa la Tanzania, tuponye sisi watumishi wako, waimbaji, wanakwaya, praise team, wachungaji, watendakazi, mahali popote tulipo. Tumetenda dhambi ya uongo, tumesema maneno ya ahadi yasiyoweza kutimizwa, na wakati mwingine tumeongeza chumvi na maneno ya kuumiza na kujeruhi. Ee Bwana, ninaomba msamaha wako uliatamie kanisa sasa, maana wewe ni Mungu wa kusamehe na ndio sifa yako. Ukisamehe unasahau, na kuanzia sasa usamehe na kusahau kama ilivyo tabia yako. Wewe Mungu unasahau, na leo unakwenda kutusahaulisha yale yote tuliyosemeshwa, tuliyonenewa, tuliyofanywa, tuliyotendewa, tuliyoahidiwa. Kuanzia leo tunayaacha, tunaanza upya.